Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media, ni mapema tena tunaendelea kuzifuatilia na kuzidodosa siasa za nchi yetu ya Tanzania, ikiwa ni kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mapema mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Sasa habari ambayo tunayo sasa hivi inadai kwamba Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema uteuzi wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira ni mbinu ya kimkakati ya chama hicho ili kuzuia mijadala kuhusu katiba mpya. Akizungumza Februari 10 mwaka 2025 wilayani Mkuranga mkoani Pwani alipokuwa akihitimisha ziara yake katika mkoa wa kichama wa ACT wa Mwambao wenye majimbo ya Rufiji, Kibiti, Mkuranga na Mafia. Ado amedai kuwa CCM inataka upinzani usahau madai ya katiba mpya na badala yake ujikite kwenye mijadala kuhusu Wasira. Sasa hivi ameletwa mbabaishaji anayeitwa Stephen Wasira. Hii ni mbinu ya CCM ya kuhamasisha ajenda. Wanataka tuache kudai katiba mpya na badala yake tujadili hoja zake za kitoto, alisema Ado. Amesema kauli ya Wasira kwamba Watanzania hawali katika mpya, Watanzania hawataki katiba mpya ni dhihaka kwa wananchi, kwani maendeleo kama maji na barabara hayawezi kupatikana bila mfumo mzuri wa uongozi. Mzee Wasira anataka kupoteza muda wetu badala ya kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, tunahangaika naye. Dawa yake ni kumwacha na kuendelea kupigania haki ya Watanzania, alisema Ado. Wakati hayo yakiendelea kwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, pia tunaambiwa kwamba Lissu naye afafanua maana ya no reform no election. Sasa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amefafanua kuhusu kauli mbiu ya chama hicho inayosema no reform no election. Alipozungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam, amesema wao hawatasusia uchaguzi kama watu wanavyodhani, lakini watafanya kila njia ili kubadili mfumo wa uchaguzi ambao unawapendelea Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu, alisema Lissu. Akaongeza, hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia, tutaenda kuambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa na tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election, yani bila mabadiliko hakuna uchaguzi, alisema Tundu Lissu. Akafafanua pia, ninataka niwe wazi hapa, huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chadema kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba, kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wa taifa. Lissu alisema hawawezi kuachia mfumo huo ambao unasababisha wizi wa kura lakini bila mauaji kwa wapinzani, akitoa mfano wa uchaguzi wa chaguzi zilizopita ambapo baadhi ya wapinzani waliuawa. Amedai kwamba Mfumo wa sasa wa uchaguzi unaipendelea CCM kwa sababu viongozi wote wa tume ya uchaguzi ni wateuliwa na wa mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea wa urais mwaka huu. So hizo ndo stori ambazo zinaendelea kushika nafasi yake kwenye mitandao juu, hususan kwenye ile swala la katiba mpya. Inaonekana ACT Wazalendo pia wameamua kuungana na Chadema kwa ajili ya kudai uchaguzi, kudai katiba mpya kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Wakati hayo yakiendelea kwa katibu mkuu wa ACT Wazalendo na mwenyekiti wa Chadema, lakini pia tunaambiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya Heche, ikitokea kwenda mbinguni kiingilio cha shilingi 20,000, ninaamini Watanzania wengi wangekosa. Je, alikuwa na maana gani kuyasema maneno haya? Sasa John Heche amesema licha ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi, bado Watanzania wengi wanashindwa kumudu gharama za maisha. Akizungumza na wananchi wa Lamadi mkoani Simiyu jana Februari 12, 2025, Heche alisema kuwa hali ya maisha ni ngumu kiasi kwamba hata kama kiingilio cha kwenda mbinguni kingekuwa shilingi 20,000, wengi wangekosa fursa hiyo kwa kushindwa kumudu gharama. Heche amesisitiza kuwa ni wakati wa kufanya siasa za kushinikiza uwajibikaji ili rasilimali za taifa zitumike kwa maslahi ya Watanzania wote. Aidha, ameeleza kuwa kumekuwa na vilio kutoka kwa vijana wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini, ambapo mara nyingi hujikuta wakibugudhiwa na watu wenye leseni, hali inayowakosesha haki yao ya kunufaika na rasilimali zao. Kuhusu sekta ya kilimo, Heche amelalamikia bei ya pamba akidai kuwa pamoja na ubora wake bado inanunuliwa kwa shilingi 800 kwa kilo, hali inayowaumiza wakulima. Asisitiza kuwa ni muhimu kwa serikali kutumia rasilimali ya Ziwa Victoria ili kuboresha kilimo cha umwagiliaji na kuondoa utegemezi wa mvua kwa wakulima na mpunga katika kanda ya Ziwa. Aidha, amewaomba wananchi wa Lamadi kuungana na Chadema kuhakikisha kuwa kila Mtanzania ananufaika na rasilimali za taifa na kwamba watumishi wa umma wanalipwa stahiki zao ipasavyo. Sisi kama wananchi tukiendelea kudhulumiwa, mimi na Tundu Lissu hatutakaa kimya. Tuungeni mkono kwa kutoa hata shilingi 1,000 ili kutuwezesha kusimamia maslahi yenu. Tutakuwa na nguvu zaidi pale mtakapotupa nguvu ya kuwazungumzia, alisema John Heche. Sasa hizi ndo siasa za Tanzania zinavyoendelea kupiga kasi. Na naamini asilimia kubwa wapinzani hawaamini hasa kwenye tume huru ambayo inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Wao wanaamini ni kama wanaonewa. Sasa ni kama wameshaungana, wameanza kudai katiba mpya kabla ya kufikia uchaguzi wa mwaka huu. Tunaona kupitia katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo naye ameamua kuungana na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini chama kizima cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kudai katiba mpya, ambapo wao kauli mbiu yao inasema no reforms no elections, kwa maana ya kama mabadiliko hayatakuwepo basi uchaguzi hautakuwepo.